Nasoma Biblia na tafakari sana. Kuna siku niliwaza kitu nilikifikiria mara nyingi. Kwa nini Biblia inataja utajiri wa Ibrahim? Inataja kabisa Ibrahim alikuwa tajiri, inasema wazi kabisa, sio tajiri wa kiroho, tajiri wa pesa. Alikuwa vizuri, tajiri wa mali, mifugo na vitu mbalimbali. Lakini inasema hivi, maskini alipokufa, maskini yule Lazaro, cha kwanza tunakubaliana Ibrahim alienda mbinguni, si ndio? Alienda mbinguni pamoja na kwamba ni tajiri vizuri, alienda mbinguni. Lakini huyu maskini Lazaro alipokufa alipelekwa moja kwa moja kwenye kifua cha Ibrahimu. Sijui ni kwa nini. Sijui ni kwa nini. Inawezekana labda alitakiwa atolewe hali yake ya umaskini kwanza. Inawezekana. Inawezekana. Kwa sababu hakupelekwa moja kwa moja mbinguni. Alipelekwa kwanza kwa Ibrahim. Alafu asafishwe safishwe kwenye kifua cha Ibrahim. Then asubirie hukumu ya mwisho aingie mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Lazaro maskini alienda mbinguni, lakini alikuwa ombaomba duniani. Lakini kuna Ibrahimu naye alienda mbinguni. Sasa ni uamuzi wako, ni uamuzi wako. Kwenda mbinguni sio kwamba ukiwa maskini ndio utaenda mbinguni. Kwenda mbinguni utaenda, lakini pia tajiri naye anaweza kwenda mbinguni. Ayubu, Biblia inasema alikuwa tajiri sana kuliko utajiri wa kwanza baada ya kupitia persecution, lakini still alienda mbinguni. Inashangaa sana, mifano ya maskini walioenda mbinguni ni michache sana, ni michache sana, lakini mifano ya matajiri walioenda mbinguni ni mingi. Tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo usifikiri kuishi maisha ya kimaskini maskini kidogo yatakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tuangalie viwango mbalimbali hapa vilivyopo. Viko viwango vingi, lakini tutaangalia viwango vichache ambavyo unatakiwa uwe navyo. Kiwango cha kwanza ni kiwango cha kiungwana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwambie jirani yako, kiwango cha kiungwana ni kitu cha ajabu sana. Ukisoma kwenye hii Danieli sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka wa 4 inasema wazi, mfalme akamwambia Ashpenazi mkuu wa matowashi wake, niletee baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na uzao wa kiungwana. Sikiliza, huyu mfalme kabla hajawapa kazi hawa watu, kitu cha ajabu sana alichoangalia cha kwanza, hali yao ya uungwana. Niseme wazi kabisa, kanisa mara nyingi sana hapo limepotea kwa kweli. Wapendwa wengi kanisani tuna kiroho kizuri sana, lakini uungwana hapana. Unasema unaangaliaje? Cheki tu maisha ya kawaida. Maisha ya kawaida ndio yanaweza kukuonyesha kwamba alo, hapa wapendwa wengi hawana uungwana. Nishawahi kusema kitu kimoja, hakuna mtu mgumu sana kumkopesha kama mpendwa. Badala ya kukulipa pesa anakupa andiko la Bwana. Sasa si kitu tunacheka, lakini ni kitu serious kabisa. Badala ya kukupa pesa anakupa andiko. Sasa sikiza, watu wengi sana hawapendi kufanya biashara na wapendwa. Yaani yuko tayari akwambie kitu kimeisha. Yuko tayari akwambie kitu kimeisha, lakini kuliko afanye biashara na mpendwa. Kuna maisha ya kiungwana ambayo unatakiwa uwe nao. Okay, kuna mchango pale room. Sasa nyinyi wanafunzi, kuna mchango pale room unapita wa kuchangia kitu. Wapendwa wengi hawachangii. Wengi hawachangii. Nisikilize, ukitaka kuheshimika mahali, hakikisha unafanya kitu. Tumebadilishwa room, tumebadilishwa room, tumebadilishwa room. Hii ni principle yangu. Cha kwanza, ukitaka kuheshimika, hakikisha unaheshimika kwenye hii pesa. It's biblical. Kwa hiyo ukifika pale room uhitaji kudiscuss, wanazungua zungua kununua jaba, nunua la kwako. Weka hapo, wekeni majina. Mna shida ya pazia na nunua za kwangu, tunaweka hapo. Sasa sikia, hawawezi kuwa. Kwa nini tunafanya hivyo? La sivyo room itakuwa haina discipline. Kwa sababu unajua tunakaa watu wa tofauti tofauti, si unajua? Sio wote wameokoka, sio kila mtu ameokoka. Lakini ukiwakamata kwenye hayo maeneo, nikisema halo, kelele sitaki, kila mtu ananyamaza. Kama wana shida ya pasi, wana pasi nguo na nini wanaweka. Lakini ukiomba tuchange basi hata tununue pasi ya room, unaona mpendwa anapita pita hivyo, Anachelewa kurudi, anakaa protest, kumbe anasubiri watu walale ili aingie. Nilienda msiba ule wa Mwalimu Mwakasege mtoto wake alipofariki, nikawa naangalia vitu vingi sana. Ule msiba ulinifundisha kitu kingi sana. Waliokuwepo Mbeya wanakumbuka kulikuwa na askari wengi. Msiba ulitembezwa kama rais anapita kuanzia airport kule Songwe. Alafu nikajiuliza, okay, labda ni kwa sababu huyu mzee anahubiri sana au ni nini? Lakini askari wakasema kitu cha ajabu, wala sio kwa sababu anahubiri, kwa sababu ya impact aliyofanya. Vituo vyote vya polisi vilivyoko Tukuyu mjini, vituo vya polisi, sio kituo kama hichi cha kwetu hapo, vituo vya adabu, unaelewa, vituo vya adabu vya polisi vya adabu, kajenga kwa pesa yake, kachukua pesa kajenga kule kijijini kwake kabisa, vituo kama vitatu. Kwa nini polisi wasije? Sasa hii kweli ishi hawakuja tu kwa sababu ya kwamba anahubiri. Wahubiri ni wengi, lakini ambao wanagusa maisha ya kawaida ya watu ni wachache. Tunaenda sawa sawa, na walikuwa wengi kweli, walikuwa wengi. Unaona mpaka mkuu wa mkoa anakuja, unaona mpaka mawaziri wanakuja, kwa sababu pamoja na kuhubiri amegusa maisha mengine. Kuna vitu kafanya mtaani. My friend, unataka heshima katika jamii, hakikisha unagusa maisha ya kawaida. Usipende discussion ambazo kama una uwezo wa kutoa hiyo hela. Tunaenda sawa sawa watumishi. Tunaenda sawa sawa watumishi. Tunaenda sawa sawa. Tunaposema swala la kiungwana, siku moja nakumbuka shule niliyosoma tulikuwa tuna Agape Seminari, wale wanaofahamu, ina tabia ya kwamba kuna muda wana train viongozi, wanawachukua, wanawapeleka mazingira mbalimbali. Ile shule ni nzuri sana, ina maisha fulani wanafundishwa watu, wanafundishwa baadaye kuja kuwa viongozi. Kwa hiyo uniform ni suti kabisa. Una suti unaweza ukala adhabu ambayo usisahau wewe. Sasa unajua wanafunzi ni wanafunzi tu. Tulienda kikao cha wachungaji hapa, sikuamini ilipofika muda wa chakula. Kile chuo cha wachungaji kiko Dodoma. Ilipofika muda wa kula nikashangaa na wao wanakimbizana. Nilitegemea wangetulia, lakini nikashangaa na wao wanakimbizana. Sasa kwa jinsi ya kikawaida tulipoenda ile semina, tulienda hoteli moja. Tunazungushwa tu ili kuondolewa akili, yani wanakufundisha kukuondolea akili ya kimaskini maskini. Kwa hiyo tukapelekwa hoteli moja iko Usa River, wanaifahamu hoteli moja kubwa sana ya kitalii pale, iko Usa River. Naifahamu mnaokaa pale Usa River. Tukaingia, ni hoteli ya kitalii na ni five star, mnaifahamu wengi sana. Tukafika pale tukaingizwa kule ndani. Tulipoingizwa kule ndani tukaambiwa agizeni chakula cha adabu. Sasa chakula cha adabu, menu yenyewe ni kubwa, unajua menu ni kubwa. Menu ni kubwa. Kwa hiyo na wale wahudumu saa zingine wanajifanya waongee Kiswahili lakini wanajua jua, lakini tukawatafuta tukamwambia, roho wewe hakikisha pana kuku. Sasa unajua chips wanaume hatushibagi sana. Hakikisha kuna wali au ugali wa adabu. Sasa sikia, sisi hatujui. Tukaletewa pale chakula, tukaletewa baadaye yule mkuu akasema, nataka niwafundishe kitu. Nataka niwafundishe hadi jinsi ya kula. Hamna kuagiza wali hapa. Agizeni chips kuku. Zikaletwa chips kuku. Zikaletwa kwenye sahani. Sisi maisha yetu tumetokea hapo Ngaramtoni. Unaweza ukaelewa tunavyokula. Tunakula na mikono. Haitusumbui, tunapiga na mikono chips, tunapiga na mikono, haitusumbui. Sasa sikia, baada ya dakika chache tukashangaa wazungu wanachukua picha wanatupiga. Wanachukua picha wanatupiga. Inawezekana waliona kwa mara ya kwanza kitu cha ajabu. Hawa nyani gani wanafanya hiki kitu? Baadaye yule mwalimu akasema, halo, hapa hautakiwi kula kwa mkono hata kama ni nyama ya kuku. Kuna jinsi ya kushika uma, kuna jinsi ya kushika kisu, ukate hiyo kuku hadi ushike. Sasa unaweza ukaelewa mazingira tuliyotoka. Tukamwambia halo, tushushe tu hapo chini kwa mama fulani tu tule, kwa kweli hapa hatutoshiba, tusidanganyane tu. Na tulishuka. Tulishuka kwa sababu pale palitushinda. Tukatamani tuambiwe tupe zile kamera, lakini ikatushinda. Sijui ipo siku inaweza ikatoka kwenye Facebook ukatukuta tunakula kule, hatujui. Lakini nataka nikueleze, hebu fikiria unaenda kwenye kampuni nzito kwa interview, unavyokula. Wengi sana hapa hawajui kula.
Hawajui kula kwa kisu na uma, tunacheka. Hawajui kabisa. Ni zoezi kabisa. Nakupa kabisa muda, kafanye mazoezi yako. Agiza nyama BP pale, ule kwa kisu na uma, uone kama utashiba. Agiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiwango kingine cha pili ni kiwango cha utunzaji wa familia yako. Kiwango cha utunzaji wa familia yako. Kiwango cha utunzaji wa familia yako. Kwa sababu kwenye familia kuna utunzaji wa kifamilia kibinafsi na familia yako, kama wewe ukioa, ukiolewa, kiwango chako cha utunzaji wa familia kinamata sana. Si wengi sana wanazingatia hicho kitu. Kinamata sana. Ukifungua kile kitabu, nataka kusomea mstari, inawezekana ushawahi kusoma. Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8. Huu mstari naomba msikilize kwa makini sana. Mstari wa 8 inasema hivi: lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake hasa, wale wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Hapa Biblia inatuambia kitu cha ajabu sana. Mtu asiyetunza watu wa nyumbani kwake ni mbaya, tena ameikana imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kitu cha ajabu sana. Watu wengi sana tunafanikiwa, lakini hatutunzi familia zetu. Sasa kweli watu wengi walikuwa wameoana hapa, kwa kweli wengi bachelor na wachache, lakini nachotaka wazazi wetu bado wanatutegemea sana. Tunaenda sawa sawa. Watu wengi sana hatuna tabia ya kutunza familia zetu. Tunapowatunza familia zetu, sio lazima tuwatunze kifedha tu, kwa sababu saa zingine kuna wazazi kweli ni changamoto kumtunza kifedha. Ukimpelekea fedha anakufikiria mara mbili, kwa sababu anakutazama, anaona mwanangu bado hujavuka, mimi nishavuka, anakurudishia ile hela yako. Lakini wazazi wengi sana hawapo. Sasa nataka nikuonyeshe kitu cha ajabu. Kwenye huu mstari wa 8 anasema kuna vitu vitatu viko pahali pale. Kuna neno ni mbaya, kuna neno ameikana imani, alafu kuna kiwango cha ubaya wake. Sasa ni mbaya, ni mbaya kweli. Biblia inasema huyu ni mbaya, maana yake ni mbaya. Kama my friend hauna mawasiliano mazuri na wazazi wako, wewe ni mbaya. Mwambie jirani yako wewe ni mbaya kama una mahusiano kwa kweli. Lakini kitu kingine ni Biblia, mimi sijakuita wewe, ni Biblia hapa imesema. Lakini kitu kingine inasema ameikana imani. Nisikilize, kuna watu ambao hawatoenda mbinguni si kwa sababu hawatendi dhambi, ni kwa sababu tu ya jinsi wanavyotunza familia zao. Imesema wazi kabisa ameikana imani. Na Biblia inasema anayekana imani hataiona mbingu. Biblia iko wazi kabisa. Sasa hapa anaweka wazi kabisa ameikana imani. Na jambo la tatu, kiwango cha ubaya wake kimesema hivi. Jambo la tatu kwenye mstari inasema tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Yaani huyu jamaa ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Hiki kipengele kinanishangazaga sana. Kwa jinsi ya Biblia, angeshuka Mungu hapa akamkuta mtu anaenda huko disco, anaenda huko anafanya vurugu, alafu akamkuta mtu aliyeokoka hapa ambaye hatunzi familia yake. Mungu anasemaje kupitia neno lake? Huyu anaenda disco at least. Ila wewe ambaye hutunzi familia, wewe ni mbaya kuliko huyu. Ndivyo Biblia inavyosema. Wewe ni mbaya kuliko huyu muhuni anaenda disco, anaenda club, anaenda wapi? Wewe ni mbaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Sijajua mnasalimiaje wazazi mara ngapi kwa siku, lakini tenga muda wa kuwasalimia. Tenga muda kabisa wa kuwasalimia. Ni kitu muhimu sana. Ni kitu muhimu sana. Kitu kimoja, kuna wazazi kwa sababu ya mafanikio hapokei hela ya mtoto wake. It's trust, nimeshaiona sana kabisa. Sasa wewe umeanza kazi juzi, una mshahara wa 700,000, mzazi wako anapiga biashara nzito za maana, ukimpelekea posho apokee.
Jifunze kununua kitu. Jifunze kununua kitu. That is my personal opinion, nakueleza kabisa. Yesu na nikimpelekea mzazi wangu hela apokee. Anakwambia, "Halo, Prince, bado wewe komaa. Komaa, sisi tushavuka." Lakini unataka baraka zake, Biblia iko wazi, lazima apokee. Sasa unafanyeje? Unanunulia kitu. Nunulie shati, nunulie kiatu. Kwa sababu hela apokee, hela ukipokea unaona baadaye anakurudishia kwa pesa. Sasa mzee vipi tena huyu? Umeona? Unanunulia kitu. Okay, ninaporudi likizo, nilipokuwa mdogo nilifundishwa principle ya ajabu sana. Usirudi nyumbani hauna kitu. Nakumbuka siku moja nimetoka shule, ilikuwa ngapi? Nimetoka shule, nimerudi, nimesafiri, nimefika pale stendi. Niko form 1. Mama akaja kunipokea. Akaniambia ndio umekuja hivyo tu. Nikamuuliza natakiwa nijeje kwani? Akaniambia haya, nisubiri. Nikaona akaingia, akawasha gari huyo. Aliniacha stendi. Baada ya unaweza ukaelewa nilirudi nyumbani ugomvi ulipokuwa mtata, lakini baadaye akaniita akaniambia kitu hichi: usikubali kurudi nyumbani bila hata zawadi. Hata sasa mama, pocket money yenyewe unanipaga kidogo, unaweza sasa ana ndio ujifunze hivyo, la sivyo utakuja kuwa baba wa familia. Mwanamke mzuri anapokea mfuko wa mkono wa kulia. Sasa atakupokea nini wewe? Unarudi mikono mitupu, tukupokee koti tu ulilotoka nalo kazini? Hapana. Since that day, iwe nimeenda, hata ukinialika nyumbani kwako ninakuja, siwezi kuja bila zawadi. That is my principle. Nikiona sina zawadi nitakupiga tu Kiswahili, siwezi kuja. Lakini principle, ukirudi nyumbani, mtu wa Mungu, tafuta chochote, tafuta kanga, tafuta nini, pelekea wazazi wako. Hiyo ni kibibilia kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kiwango cha tatu. Kiwango cha tatu ni kiwango cha masomo. Kiwango cha masomo au kiwango cha darasani. Katika Danieli sura ya kwanza mstari wa 4, pale pale turudi kwenye ile Danieli sura ya kwanza mstari wa 4. Mstari wa 4. Danieli sura ya kwanza mstari wa 4. Naye wenye kufahamu elimu, na watakaoweza kusimama katika nyumba la mfalme, tena aliambiwa aifundishe elimu ya Wakaldayo. Huyo mfalme akaagiza posho na vitu vingine. Kuna vitu vipi? Kuna elimu mbili pale. Kuna wenye kuifahamu elimu na awafundishe elimu ya Wakaldayo. Nisikilizeni wapendwa. Wapendwa wengi sana hapa, sikuwa shuhuda leo, lakini naomba nisikilizeni kwa watumishi kitu kimoja. Sikatai sana watu kushuhudia Mungu amekutendea vitu gani, it's okay. Lakini nataka uangalie kitu kimoja. Angalia kiwango cha ufaulu wako. Angalia kiwango cha ufaulu wako saa zingine. Angalia kiwango cha ufaulu wako. Sitokaa sahau siku hiyo nilipofunga chuo nilikuwa Dodoma, kwa siku moja mchungaji alikuwa ametupanga tiba kuhubiri. Ilikuwa tunahubiri leo, alafu kesho matokeo yalikuwa yametoka jana yake, alafu tunahubiri Jumapili. Alafu tiba wanaanza mtihani Jumatatu, kwa tulikuwa tumefika pale. Nilishangaa sana. Wakati naomba wao, wakati wanaomba wanaombea mitihani inaanza, mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya matokeo. Sasa sikia. Wakati namshukuru Mungu nikiwa pale pale kabisa, Mungu aliniambia kitu cha ajabu pale. Kaniambia, Prince, tubu. Kabisa. Kaambia tubu kwa nini? Matokeo kwani yana shida gani? Kaambia wewe unaangalia matokeo kwa staili hiyo. Lakini mimi siangalii kwa namna hiyo, ninaangalia kiwango. Alinionyesha masomo mawili. Ni kweli umefaulu, ni kweli umefaulu, lakini umefaulu chini ya kiwango hayo masomo. Kuna somo nitakiwa nipate A, sikupata A. Kaambia hili tu nipata B plus, lakini kama hili nitakiwa upate A. Tubu kwa ajili ya hili somo. Na kuna somo lingine wale wa mwaka wa tatu wanalikumbuka, watu wengi sana walipewa C. Kaniambia tubu kwa ajili ya hili somo, watu wengi walipewa C. Kaambia ndio umepewa C, lakini tubu si kiwango. Usifurahie tu kwamba umefaulu, usifurahie tu kufaulu. No, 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 no. Kiwango umekikusudia. Nisikilize.
Miaka michache iliyopita nilikuwa nawaeleza watu hichi kitu, nikamwambia kwamba swala sio watu wengi mnashuhudia tu kwamba Mungu amewatendea, lakini viwango vya elimu mnayoipata, viwango vya GPA sio vya adabu. Wengi wanapata GPA lakini zinakuwa sio za adabu. Mfumo wa kazini sasa hivi, mkiwa wengi mnaomba kazi, njia rahisi ya kuwapunguza, tutazame GPA. Tunatazama GPA ngapi? 3. Nimeanza kuona kampuni zingine zimeanza kutazama 3.5 kabisa, zinatazama 3.5. Kwa my friend, usifurahie tu Mungu kukutendea kitu, lakini angalia kiwango. Mungu anaweza akakutendea, lakini je, ndicho kiwango ambacho amekusudia kukupa? Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani kila mtu ndani yake kiingie hicho kitu, kiingie hicho kitu. Weka kiwango cha adabu kwenye GPA. Tunaenda sawa sawa, watumishi. Usipate GPA ya kawaida. Mwaka wa kwanza mpo, yaani hicho kitu nawaagizia kabisa. Mna muda mrefu sana wa kutengeneza GPA yenu. Mna muda mrefu sana. Competition mtaani ni kubwa. Viwango vinavyotumika ni GPA. Ndio mwingine anaweza akasema kwamba hata ukipata GPA ya kawaida tu, maisha ni maisha, it's okay. Lakini ni ya kwake, sio ya kwako. Tukumbuke hicho, ni ya kwake, sio ya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiwango kingine ni kiwango cha maarifa ya mtaani. Kiwango cha maarifa ya mtaani. Katika ile Danieli sura ya kwanza mstari wa 4 tunasema wenye uwezo katika maarifa, iko wazi pale. Sasa nisikilizeni wapendwa kwa makini sana. Unaweza ni kweli ukawa umepata elimu nzuri, lakini hauna maarifa mbadala ya mtaani. Maarifa mbadala ya mtaani yanahitajika sana katika kizazi hichi. Ni kiwango ambacho unatakiwa ukusudie kuwa nacho. Huwa na challenge watu, sijui mna miaka mingapi, lakini katika kizazi hichi, miaka ile ya nyuma ilikuwa ukiwa na simu unaonekana star. Lakini siku hizi simu sio kitu cha msingi. But kuna muda utakuja kufika, nawaambia kweli watumishi tulioko ofisini tunayaona haya. Kama hujui kuendesha gari itakuwa changamoto sana. Muda huo unafika. Na nisikilizeni, najua wengi hamna miaka 25, wengi hamjavuka, wachache sana, hata sasa hivi hajavuka, wachache sana. Tenga muda wa kwenda kujifunza kuendesha gari. It's your choice. Unaweza ukasema bwana, oh, sijui ni nini nitaendeshwa mimi, mume wangu atakuwa ananiendesha tu. Sawa, atakuendesha kwani kila siku. Tenga muda wako wa kujifunza. Ni kimoja ya kiwango ambacho unatakiwa uwe nacho ili uweze kusurvive huko mtaani. Tunaenda sawa sawa watumishi? Tunaenda sawa sawa. Okay. Mwaka wa kwanza labda niwaambie kitu kimoja hichi, sikuwa nimepanga kuwaambia. Kuna mwaka wa kwanza mara nyingi hamna field kwenye kozi nyingi zilizoko hapa, chache zina field. Tenga ile likizo kuingiza kitu productivity. Kajifunze basi kuendesha gari. Miezi minne yote unarudi nyumbani kweli, unarudi nyumbani kweli. Kaa. Na wewe umetoka chuo? Hapana. Ni mwezi mmoja tu kujifunza, wiki tatu. Kajifunze. Lakini mwaka wa kwanza niwakumbushe kitu kimoja. Natamani kila mwana USF mwaka huu wa kwanza mwende field. Mimi nawashauri kabisa. Najua katika utaratibu za chuo hamna field. Lakini nisikilize, nimefuatilia kitu najua kabisa kwa sababu hata mimi nilifanya nifuatilie. Nenda ofisi za kozi yako kama hamna field, omba wakuandikie barua. Ya barua inaitwa internship. Mwaka wa kwanza hamna field, ni kweli. Omba wakuandikie barua inaitwa internship. Chukua ile barua, peleka kwenye organization, unapokelewa. Field wanafanya wiki 6, lakini ile unaweza ukafanya hata wiki 12. Is much more better kuliko kwenda kulala nyumbani. Is much more better. Na nyinyi kwa mwaka wa mwisho, nawaambia ukweli, mnapomaliza hapa chuo, usitegemee kwamba cheti. Kiwango kimoja hapo kinachotumika sasa hivi cha kwanza ni cheti.
Cheti kinatoka mwaka ule mwingine. Kwa mfano waliomaliza mwaka jana, mwaka huu cheti chao kitatoka mwezi wa tatu. Hicho ni kiwango. Watu mkiwa wengi, tuonyeshe cheti halisi. Tunaenda sawa sawa, huna cheti. Lakini sasa utakaa nyumbani miezi yote hiyo. Chukua barua ya kitu kinaitwa internship. Nenda kwenye organization, omba. Ziko organization zinalipa kabisa. Omba ufanye kazi kwa muda mrefu mahali hapo, watakupa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka wa pili nenda field, mwaka wa pili nenda field. Lakini usikae tu bure, usikae tu bure. Chukua barua, nenda peleka, zinalipa. Tunaenda sawa sawa watumishi. Mwaka wa kwanza tunakubaliana. Nisikukute huko mtoni, huko Ngaramtoni unazunguka zunguka. Nenda kafanye kazi. Nisikilize, working experience haipatikani hivi hivi. Inapatikana kwa kiwango cha internship ambazo umeshawahi kuzifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiwango cha tano. Kiwango cha tano. Kiwango cha kazi. Viwango vya kazi. Sasa hapa viwango vya kazi kabisa ni viwango kabisa ambavyo